Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, hujambo na karibu tuzungumze michezo. Kulia kwangu hapa niko na Mboto, shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans, atuambie kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kukutana na MC Alger. Nini ambacho amejiandaa nacho kukipokea furaha ya namna gani? Mboto, heshima yako kaka.
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Umekuja kuifuatilia press ya semaji.
Kabisa, nimetaka kumsikiliza msemaji wangu anasema nini, kuna nini ambacho kinaongezeka ili na mimi niondoke nacho niende nikajitambe mbele.
Ni kama mmejipanga sana wananchi na hii mechi.
Kujipanga ni lazima, hakuna mtu asiyejipanga kwenye jambo lolote. Hata wewe ulipotoka nyumbani ulijipanga kwa kujua kabisa nakuja hapa, kwa hiyo ukajipanga vizuri basi. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa sababu tunaitaka hiyo mechi. Kupoteza ni jambo jingine, lakini sisi haja yetu kubwa ni kujipanga na mambo mengine yaende.
Mchezo wa Jumamosi ndio mchezo ambao umeshikilia karata ya mwisho kuwapeleka nyinyi katika hatua ya robo finali. Unaiona hiyo nafasi Mboto?
Mimi naiona hiyo nafasi. Naiona, lakini sioni kwa urahisi zaidi, naiona kwa ugumu, kwa maana ya kwamba wachezaji wajitahidi wao wafanye wanachokifanya, lakini mwisho wa siku na sisi tujitahidi tufanye tunachokifanya na tuone ni nini tunaenda kufanikisha, especially mashabiki, kwa sababu target yetu sisi ni kupata mashabiki wa kutosha ili tuende uwanjani tukafanye kitu.
Mnakwenda kumkosa mchezaji fullback namba 2 yeye Wataula Kwasi, lakini pia kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli ni 50 kwa 50 kuwepo kwa mchezo huo. Kuna kitu unaona kama kinaenda kupoa katika mchezo?
Akipoa kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi zaidi, na ndio maana tangu ilipotokea huko sehemu ambako wachezaji walishindwa kuja kupatikana wakiwa wanaumwa, pia haikuwa shida sana wala haikuwa tatizo kubwa sana. Badala yake ilikuwa ni wamepangwa watu wengine ambao kuna umuhimu gani wa kusajili watu wengine? Tunasajili watu wawili wawili ni kwa sababu linapotokea tatizo la namna hiyo, basi kuna mtu anakuja anazuia na kukava pale.
Tumemsikia semaji hapa anasema leo dirisha la usajili kabla lijafungwa kuna mambo mazito ambayo tutayaona ndani ya Young Africans. Mboto, unadhani ni kitu gani ambacho semaji amekilenga?
Hata mimi pia bado amenificha. Ni mshikaji lakini amenificha. Ni sijajua kuna nini ambacho kinaenda kufanyika. Inawezekana ikawa leo anaenda kula supu, labda muda utafika watu
Na watu wanasema supu hazijaonekana muda mrefu
hazijaonekana kwa sababu tumeambiwa tunasimama na TFF imetusimamisha kwa muda mrefu. Hizi supu zingeendelea, TFF wangetuachia kwanza. Haya mambo ya kutuzuia zuia miezi mitatu, miezi miwili, yote ya nini?
kwa ajili ya ligi tu.
Sisi tunataka burudani, tunataka tuone burudani. Kwa hiyo baada ya burudani hii hapa tutakaa muda mrefu kukaa kusubiria, kwa sababu burudani yetu kubwa sisi wana Yanga tunatoka kiklabu bingwa siku hiyo. Tunataka tutoke kiklabu bingwa kitemi na kibabe zaidi.
Sawa sawa. Miaka 25 nyuma iliyopita story ilikuwa ni kwamba Young Africans haijawahi kuingia hatua ya robo ya makundi ya klabu bingwa. Msimu uliopita mmeingia robo finali na msimu huu mpo hatua ya makundi. Pengine unaona Young Africans ikienda kuweka rekodi ya kuingia nusu finali katika michuano hii ya kimataifa?
Na sio tu nusu finali. Wakijilegeza, tunayekutana naye akijilegeza, achana na MC Alger.
MC Alger huyo.
MC Alger mechi yake tayari tunasema washabiki wajitokeze uwanjani, wakajae uwanjani, wao ndio wachezaji wa 12. Twende tukaweke pressure ili twende tukasukume gurudumu. Lakini baada ya hapo Yanga itakapopita, tunayekutana naye yoyote asijilegeze. Akijilegeza atatupelekea sisi kufika fainali. Na tukifika fainali, maana yake safari hii tunataka tufike tuchukue na kombe lenyewe.
Mmepita naye. Hesabu zako ni kali Mboto.
Na ndio iko hivyo. Nafikiri target yetu sisi haswa ni kufika fainali na kuchukua kombe kabisa.
Unacheza namba ngapi kwenye mechi ya leo?
Mimi ni kocha, nafikiri nimetolewa nje kwa sababu unajua mimi nilienda kusoma nje mambo ya ukocha, kwa hiyo nimerudi hapa nchini kwa ajili kubwa kupata kusimamia swala la michezo na haswa kuwa kocha, kwa sababu mimi nina vyeti vya kimataifa.
Kocha. We. Kweli?
Nina vyeti vya kimataifa vya ukocha, na ndio maana timu ya Yanga Celebrity imechagua kwamba mimi niwe mmoja wapo, na ndio maana hata mshahara naolipwa ni mshahara mkubwa zaidi kuliko kocha yoyote wa celebrities nyingine.
Kamati ya ufundi imejiandaa vya kutosha.
Tumejipanga na nafikiri kama mmeona mimi nilielekezwa kwamba tumchote Privadinho miguu yake, tumeshamchota, ingawa tunajisumbua tu kwa sababu Privadinho cross hatapiga.
Tuna injinia lakini namba 10 yao hii.
Engineer tayari kuna jambo lake tumeshalishughulikia, hutomuona akicheza, nafikiri atakuwa pembeni. Ukimuona tu uwanjani pale niulize.
Nikuulize. Baba Mboto, nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, ni huyo ni Mboto, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Ni shabiki na mwanachama Club Young Africans. Bila shaka kuna kitu ambacho umeondoka nayo. Jina langu ni Betha Mswaga, PMBet wanakuambia endelea kucheza, endelea kubashiri kwa shilingi 500 kupitia Royal Plus unaweza kujishindia pesa taslim, lakini pia gari aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje.